Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikupongeze sana, nimeona unaimba vizuri.
Asante sana mtumishi.
Ulishawahi kupitia kwenye kitengo cha Praise and Worship?
Ya tangu zamani Mungu alinisaidia kuwa huko, napenda kuimba. Ndiyo.
Tutambue majina yako na tujue ni mchungaji kutoka kanisa gani.
Mimi naitwa Danstan Chikoneni na tokea kanisa moja linaitwa God's Love Fellowship Church. Ya ni kanisa ambalo tumeanza si muda mrefu, lakini niko Kibaigwa, Kibaigwa Kongwa.
Okay, tusikie unazungumziaje kuhusiana na mafundisho ambayo imefundishwa katika semina hii.
Haya mafundisho kwanza yamenitia moyo kwa namna ya ajabu. Kwanza kuwa mchungaji mahiri, ile smart ikawa inazungumza kwamba umahiri. Tunaweza kufanya vitu pasipo umahiri. Ni kweli umeitwa, ni mtumishi mzuri, una wito mzuri, ni mwimbaji mzuri, lakini haufanyi katika umahiri. Kwa sasa kumbe umahiri sio kitu cha kujidai, ni agizo kamili la Mungu kwamba nimejisikia vizuri, nimetiwa moyo, na ni mafundisho yenye uwezo, yanabadilisha. Yeah.
Pengine unaondoka na nini kwenda kuwashirikisha wale ambao hawajapata nafasi ya kuwepo hapa?
Jambo kubwa ambalo kwanza nimeliona hapa ni ile roho ya kukubali. Kwanza mtumishi lazima ujikubali, alafu ile inaunganisha watu kwa pamoja ili uwe mahiri. Si lazima ujisemee, utawaza kuwaita watu, utashirikisha wenzio, naweza kufanya mambo makubwa. Nimeona ninaweza kuita wachungaji wenzangu na wake zetu, idara kanisani, tunaweza kuzungumza ili huduma ya vijana iweze kuwa mahiri, wakina mama kwenye huduma zao wanaweza kufanya kitu kwa ubora. Inawezekana, inawezekana tena kwa asilimia kubwa. Si lazima tupate pesa kutoka nje, kumbe tu hata humu ndani tunaweza kufanya. Nimetiwa moyo kwa hilo sana.
Nimesikia wakizungumzia upande wa pesa. Wachungaji wengi wao ndio wanaosimamia pesa inapotolewa, yeye ndiye anayetolea maamuzi. Pengine kanisani kwako kukoje?
Ya, mimi namshukuru Mungu ni kama vile kwa sababu nimetolewa kwenye hali ya kusifu na kuabudu. Kuna mahali niliwahi kufundishwa mitego ya watu wa sifa. Kwa hiyo sasa mojawapo mtego wa watu wa sifa, kaa mbali na pesa. Kwa hiyo sasa hicho kitu kilinisaidia kutoka kwenye ujana. Kwa hiyo nikaona kumbe mimi mchungaji siruhusiwi kukaa sana na fedha, ingawa ndio mwenye kumiliki na ndio mwenye kutafuta na ndio mwenye kushirikisha, lakini fedha zikija si lazima nikae mimi niwagawie watu, mhasibu asimamie, kuwekwa na kikao, zinatokaje, zina. Kwa hiyo mimi nikashukuru kwamba hapa nimekuja kujazwa upya. Nilikuwa nafikiri kama nafanya makosa, nilikuwa natumia ile kanuni ya kuimba. Kwa hiyo jamaa anasema ninyi waimbaji jaribu lenu ni kupenda pesa. Ehe, waimbaji tunaanguka kwenye kupenda nini? Pesa. Unakuja huku kuniita, unanipa ngapi, unaniachaje? Kwa hiyo sasa alipokuwa yule ananifundisha na train miaka ya zamani. Kwa hiyo kile kitu kinanipa hofu, nikanipa hofu ya Mungu kwamba kumbe hizi fedha si tunazihitaji. Kuzihitaji fedha ni za muhimu, lakini tusizipende, tusiongozwe na hizo pesa. Ndio kitu ambacho nimejifunza hapa. Pia kukaa na fedha, mchungaji unajitafutia jaribu lisilo sawa, kwa sababu nyumbani kwa mchungaji ni kituo cha wageni. Sasa mgeni anaingia afu fedha za kanisa zipo, taziacha. Lakini zikiwa kwa watu, kwanza kikao, atahoji huyo ni nani, lini, anaikwaje. Kwa hiyo ni process ndefu. Zikiwa benki hazitatoka leo kwa leo. Inatokewa na mitego.
Kanisa lako ni washirika wangapi?
Washirika sio wengi sana, lakini kwa kawaida tuko kama washirika 56 hivi. Lakini mimi sana sana moyo wangu kuja kanisani ni vijana. Kwa hiyo Mungu aliniita kuwapenda vijana. Kwa hiyo napenda vijana wana nguvu, ingawa vijana wana changamoto kuwachunga, lakini mimi ndio karibu asilimia kubwa machipukizi miaka 16 mpaka 24, hao ndio wangu na ndio naotumia kwenye misheni, wanaimba, wanajitoa, kwa hiyo hatuna kanisa kubwa sana.
Nikushukuru sana mchungaji.
Barikiwe kabisa mtu wa Mungu, na Mungu akuzidishe. Karibu Kibaigwa.
Asante.
Bwana asiwe sana. Lakini nimepewa, wao hawajui. Kwa hiyo mimi mtu akisema tu hii natoa kwa ajili ya kanisa lako isaidie kazi fulani, naifikisha. Kwa sababu najua Mungu akitaka kunibariki sio lazima nipige. Mungu akitaka kunibariki atafungua milango tu. Haleluya. Hii suti nimevaa hii nimepata Jumapili iliyopita. Kama ilivyo, yani hii nimepewa bure. Kwa sababu najua sihitaji kutumia mbinu Mungu mwenyewe atanisaidia. Mke wangu kama ana la kuongezea ataongezea, lakini jamani, tulikuwa tunaongelea uwakili, tunaita wakili mwema mwaminifu. Hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuleta matokeo katika kanisa. Amen.
Mimi tu namsifu, amependeza. Na mtu akituangalia hapa anaweza akafikiri labda siku moja tulienda dukani alafu tukasema tununue labda. Hamna, mimi hii ni nguo yangu ya zamani. Na hawa waliomnunulia suti walikuwa hawajui kama mke wake ana dress ya namna hii. Kwa hiyo yeye alivyosema anavaa, nikasema na mimi Bwana nitatinga ile ya kwangu. Sasa maana yake nini? Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, kuna vitu ambavyo hata sio mahitaji yako, yani wala hujui kama wewe unahitaji hivyo vitu, lakini huyo Mungu anajua ni mahitaji, alafu yeye anaweza kufanya. Kwa hiyo kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba si kwamba tumekwisha kushika sisi kama watumishi, lakini tunakaza mwendo, na kwa kuwa Bwana ametuunganisha na wewe mtumishi mwenzetu, tunachokutia moyo tupambane pamoja, kwa kuwa Bwana ametuamini kama wachungaji kwenye makanisa, ametuamini kama viongozi. Sasa tukiishi maisha ya uwakili mwaminifu, alafu yeye Mungu akaanza kutufungulia milango mingine ya baraka tusiyoijua, watu wanaotuangalia kama watumishi watamtukuza Mungu, maana yake jina la Bwana litatukuzwa, na naamini hayo ni makusudi ya Mungu.
Hapa na mimi nikasema hapo hapo ndio nataka na mimi niliseme. Nakumbuka mimi nikiwa chuo cha Biblia, nikiwa mwaka wa pili, Mchungaji Faraja alikuwa ndo ameacha kazi kule Msalato Sekondari, ameacha kazi, yuko nyumbani. Maisha ni ya kawaida sana. Yaani unajua wanapozungumza mnaweza mkaona labda kulikuwa tuna mafurushi ya mahela yapo, yani tu watu maisha ni nyingine, hata tu 1000 mchungaji Hamuli hana. Huyu mama ameacha kazi. Alikuja kwangu kaambia mchungaji, ninasikia kama nisipofanya jambo hili ni kama nakufa.
Mpaka nimefanya mwishoni mwishoni mwa
Ehe. Yaani anasema nisipofanya jambo hili nasikia kama nitakufa. Nikamwambia nini? Akaniambia yani naomba, nina mzigo, na mzigo huu mpaka niutue ndio nitasikia amani. Huyu mchungaji huyu wakati ule yuko mchungaji wetu Bwigiri kule. Yule mchungaji hakuwa na viti kanisani, hakuwa na chakula cha kuhakika. Mimi ndio nilipeleka hivyo vitu. Alinunua huyu mama viti 20, kiroba cha unga nadhani wakati ule na mambo mengine kumpeleka. Yule mchungaji alilia machozi. Alichosema tu, Mungu amtazame huyo mtumishi wake. Kwa hiyo nilitaka hilo muone, si kwamba tu anaongea, lakini mimi nimekuwa sehemu ya kushuhudia hayo yaliyo miaka hiyo. Viti 20 ni hela nyingi, vya plastiki ni hela nyingi. Wangeweza kusema tunaanzisha sisi kanisa, lakini Bwana alikuwa anawaandalia kanisa lao la mabati, na sasa hivi sio la mabati tena, ni kanisa zuri, lina washirika wazuri kama wao wenyewe, na amewapa kwa wakati, na kwa kweli wanastahili. Tumshangilie Bwana.
ushuhuda wa zamani. Bwana huanza na watu chini, eh? Tusimame tupate kuomba. Kila mmoja, Mungu anajua mahali ulipo, Mungu anajua kituo chako cha huduma, Mungu anajua hatua ulionayo ya uwakili, na kama wewe unasikia unataka kuongezeka, ni wakati wa kuomba. Hata mimi naomba nipate hatua mpya, niongezeke, nikue katika eneo hili la uwakili. Naamini hata mume wangu ana shauku hiyo hiyo kwamba mahali tulipo leo tusiwe hapo hapo kesho. Mungu atusogeze mahali pengine kwa kuwa waaminifu katika rasilimali alizotupa kuzisimamia. Kumbuka kanisani, kumbuka ulivyoaminiwa na Mungu, kumbuka yale mambo yanayotokea kila siku katika huduma yako, na jiombee hatua mpya mbele za Bwana. Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ni wewe uliyetuita katika huduma, uliyetuita katika kusimamia kazi yako katika vituo ulivyotuweka, kipekee makanisa. Wengi wetu hapa ni wachungaji, wanasimamia matoleo, wanasimamia changizo za aina mbalimbali. Ee Mungu mwenye mamlaka, tupe hatua mpya. Ee Mungu mwenye mamlaka, tusaidie. Msaidie Mungu, mpe watu waaminifu, mpe watu waaminifu, mpe watu waaminifu, mpe watu waaminifu.